Naitwa Koplo Salome Izina, nafanya kazi polisi dawati Oysterbay, na pia ninafanya kazi One Stop Center katika hospitali ya Mwananyamala. Shughuli zangu nikiwa One Stop Center pale ni kupokea wahanga ambao wamepata matatizo ya maybe kulawiti, kubakwa au vipigo au unyanyasaji wa watoto. Na pale katika One Stop Center unapata huduma nne kwa pamoja. Ukiwa pale ni mhanga umekuja, utapata huduma kutoka kwa polisi wa dawati, na pia utapata huduma kutoka kwa afisa ustawi wa jamii, na pia utapata huduma za kitabibu kutoka kwa daktari, na pia utapata huduma ya kupata vipimo na kukusanya ushahidi kulingana na tatizo ambalo limekuleta pale. Hii One Stop Center inarahisisha safari. Mtu anatoka polisi, anaenda hospitali, anaenda kwa mwanasheria, anaenda kwa ustawi wa jamii. Kwa hiyo inapunguza safari na pia inapunguza gharama, kwa sababu unavyotoka eneo A kwenda eneo B lazima ugharamie. Lakini sasa kwa pale One Stop Center ina maana gharama hizo hazitakuwepo, kwa kuwa huduma zote nne utazipata kwenye roof moja ya One Stop Center.
Kwa wale ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili, mfano unakuta mtu mtoto wake labda amebakwa, amelawitiwa, lakini wanakuta wanaogopa kutoa taarifa au wanaficha au wanakuta wanaona kama vile kunakuwa na mzunguko mkubwa sana. Watu kama hao unawahamasisha vipi? Tunaona kwamba hiki kituo sasa kama vile kinarahisisha.
Sisi kama maaskari wa ofisi za dawati huwa tunatembea sehemu mbalimbali kutoa elimu kwa wananchi. Tunatoa elimu kupitia vyombo vya habari, tunatoa elimu kwa kutembea kwenda kwenye mashule, kwenda kwenye maeneo ya wazi, tunaita watu, tunawaelekeza kwamba mtu akifanyiwa ukatili au akijua amefanyiwa ukatili mara moja atoke na kuja kutoa taarifa katika vituo vya polisi ili sheria iweze kufuata mkondo wake.
Jina langu naitwa Asia Mkini. Mimi ni afisa ustawi wa jamii katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Tuko hapa katika maonyesho haya kuweza kuielezea jamii kuelewa umuhimu wa kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto. Kwa hiyo tuko hapa kutangaza huduma hasa kupitia kitengo ambacho tunacho pale hospitali ya Mwananyamala ambacho kinaitwa One Stop Center. Kitengo hichi kinajihusisha na kuwahudumia wahanga au watu ambao wamefanyiwa ukatili, aidha ni wa kijinsia au watoto ambao wamefanyiwa ukatili, wamebakwa, wamelawitiwa na ukatili mwingine wote. Kwa hiyo wakifika mahali pale wanazipata huduma zote kwa pamoja ndani ya jengo moja. Hiyo ndio One Stop Center. Watamkuta askari, atawaandikia PF3, afisa ustawi wa jamii atatoa ushauri na kutoa maelekezo yote na kuwasaidia msaada wa kisaikolojia. Pia atapata matibabu ikiwa ni pamoja na vipimo na tiba kama wameumizwa, na pia watapata dawa za kuwakinga kwa wale ukatili wa kubakwa au kulawitiwa kingono. Watapata kinga ya kuwakinga na magonjwa ya ukimwi, hiyo ni PEP, pamoja na kuwakinga wale wanawake au wasichana na kupata ujauzito usiotarajiwa. Kituo hichi cha One Stop Center kimerahisisha sana kupatikana kwa huduma kwa watu wanaofanyiwa ukatili kwa kuwa inapunguza uoga. Hapo kwanza mtu anakuwa anaona nianze kuzunguka mule hospitali, watu wengi wananiona, wataniuliza shida yako nini, nimebakwa. Lakini kupitia hichi kituo watu sasa wanajisikia huru, kwa hiyo wanakuja kuhudumiwa kwenye kituo kwa urahisi na wanapata mahitaji yao ya huduma kwa urahisi zaidi. Kwa kweli vitendo vya ukatili bado ni vingi sana. Tena ukizungumzia ukatili kwa watoto, kwa tathmini tuliofanya 87% wanaofanyiwa ukatili ni watoto. Na kwa kweli na ni vingi vinavyofichwa, lakini vinavyofanikiwa kuripotiwa tunawahudumia. Kwa hiyo tungeiasa jamii kuwa na mwamko wa kuripoti vitendo hivi vya ukatili ambavyo vinafanywa katika jamii yetu, na watoto wanaofanyiwa ukatili wasifiche, waweze kuwaleta badala ya kusema wanamalizia mambo nyumbani.
Lakini pia tunaomba jamii ielewe kwamba wanahitaji kutunza ushahidi. Kwa hiyo wasianze kuzunguka zunguka na kusema nitaenda kesho. Mara tu baada ya kuwa wameona ukatili umefanyika, wasimuogeshe muhanga, wasimbadilishe nguo, wakimbie naye kuja pale katika kituo. Na uzuri ni kwamba katika kituo chetu kuna bafu la kuogea, kwa hiyo wasijali, wataoga baada ya vipimo na kubadilisha nguo.